Kabisa. Mtazamaji wangu uko wapi? Na kuambia upande wa LANG'ATA constituency mambo ni makali, mambo ni ya moto. Tafadhali karibia, sogea karibu niweze kukupasha. Sote tunaelewa kwamba mnamo siku ya Jumatano tarehe 6 Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kufanya jambo ambalo ni la busara kabisa. Akaweza kuwafukuza wasaliti kutoka kwa chama cha ODM ambapo JALANG'O ni mmoja wao. Unajua JALANG'O alikuwa ni comedian. Baba akaweza kumuonea huruma, akaweza kumpea tikiti. Sasa hivi alafu anambetray. Anyway, baba aliweza kuamua sasa wacha liwe liwalo. Akaweza kuwafukuza wabunge wane kutoka kwa chama cha ODM, JALANG'O wa LANG'ATA, kuna Elisha Odhiambo, kuna Carol Omondi, kuna Tom Ojienda pamoja na nani yule. I think ni hao mtazamaji wangu, kwa kuweza kusaliti chama na kuweza kuamua kufanya kazi na adui wake Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini kitu ambacho kimeweza kuteka anga, kitu ambacho kimeweza kuteka macho ya Wakenya ni LANG'ATA constituency. Mbona LANG'ATA? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea. Na unajua JALANG'O amekwisha zungumza baada ya kuweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM. Hayo yote ndio tunataka kuzungumzia mtazamaji wangu. Kile ambacho nataka ni kuweza kukukaribisha ewe mgeni kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Kama haujaweza kupiga subscription, please consider subscribing and turning on the notification bell. Upande wa kushoto hapa kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, ni ombi langu ili video iwe exposed kuelekea kwa watu wengi. Alafu tafadhali nakuomba uweze kuisambaza. Na kuambia mambo ni ya moto kweli kweli. Hata nimesahau kukuambia jina. Jina langu ni Mr. Eagle 8 aka Ezra. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Mambo ni ya moto kweli kweli upande wa LANG'ATA. Baada ya wakaji wa LANG'ATA kuweza kusikia tu Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kumtumbua JALANG'O ambaye ni Felix Odiwuor kutoka kwa chama cha ODM, shangwe nderemo zimeweza kushuhudiwa. Ni kwa sababu gani? Kumbuka kwamba LANG'ATA ni constituency yake Mheshimiwa Raila Odinga. Tangia kitambo, tangia Mheshimiwa Raila Odinga alipoingia kwenye tasnia ya siasa, hii ndio constituency yake ambayo aliweza kutumia kuweza kuingia bungeni. Umeweza kuona, na ndio maana imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii sana sana na watu wengi. Umeweza kuona baba akaweza kuingia kwenye bunge, akaweza kuwafanyia watu wa bunge kazi mpaka mwaka 2000 na ngapi? 13 I think, kwa sababu the year 2007 baada alikuwa ni mbunge wa LANG'ATA, kama sijaweza kukosea kidogo, lakini kama nimeweza kukosea, kitengo cha commenting section utaweza kunirekebisha kidogo. So baada ya baba kuweza kutoka hapo, mwingine akaweza kuchukua, alafu akakuja akampigia ubatu kabisa JALANG'O aweze kuchukua nafasi ile, alafu sasa hivi anakuja kumsaliti surely. Unajua mtazamaji wangu ni vile, yani tunaweza kusema kwamba mzazi akuchukue shule, akulipie karo, upate kazi, uwe na familia, alafu baba yako mama yako mzazi anakupigia, mtoto wangu, hey, nahitaji 100 peke yake niweze kununua mafuta hapa hatuna, alafu utamnyima? Ha? Utamnyima mtazamaji wangu? Sasa ni hii taswira ambayo tunajenga ambayo bwana huyu LANG'ATA MP ambaye ni JALANG'O, hata nimeweza kusahau jina lake kwa sababu anafanya vitu ambavyo sisi kama wanamuungano wa Azimio hatutaki. Ha? Unajua mtazamaji wangu ni nini? Usishangae mbona nakula maneno mengi, yani ni venye nimeweza kufurahi bwana JALANG'O ameweza kutoka. Unajua ni nini mtazamaji wangu, watu wameweza kufurahia. Watu wameweza kumwambia bwana JALANG'O, kama wewe ni mwanaume, we want you to resign. Wameweza kumwambia peupe, kama wewe ni mwanaume, mimi sikufichi, ndio hii hapa hivi, ndio hii. Wameweza kumwambia kama wewe ni mwanaume resign, alafu tuweze kuona kama utaweza kurejea kwa hiyo kiti. Unajua kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka wameweza kumwambia JALANG'O aweze kuresign. Kama unakumbuka mnamo wacha nikupe historia sasa. Kama unakumbuka mnamo mwaka 1994, yani 1994, hata sikukuwa nimezaliwa, lakini mimi najua historia ya Raila Odinga iko hapa kwenye fingertips. So mnamo mwaka 2000, yani mnamo mwaka 1994 Mheshimiwa Odinga palikuweko na sintofahamu naye kijana Wamalwa. Kipindi hicho baba alikuwa ni mbunge wa LANG'ATA. Baada ya mzee Jaramogi Oginga Odinga kuweza kufariki mnamo mwaka 1994, Babu Odinga alikuwa anataka kuchukua uongozi wa chama cha Ford Kenya, kwa sababu unaelewa mzee Jaramogi Oginga Odinga ndiye alikuwa mwendesha chama cha Ford Kenya. Vile sasa hivi baba Raila Odinga ni party leader wa chama cha ODM. So baada ya mzee kuweza kufariki na kijana Wamalwa ndiye alikuwa deputy party leader, vile sasa hivi huyu Wycliffe Oparanya ni deputy party leader wa chama cha ODM. Baba akataka aweze kupewa chama cha Ford Kenya chake baba yake mzazi Jaramogi Oginga Odinga aweze kukisimamia, lakini kijana Wamalwa akaweza kuparamia na kuweza kushikilia kile chama kabisa mpaka akaweza kupewa uongozi. Kitu hicho kiliweza kufanya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kupanda na mori, akaweza kuandika barua ya kuweza kuresign kutoka kwa chama cha Ford Kenya. Vile vile akaweza kuandika barua kuelekea bungeni, Kenyan Parliament, kuweza kuresign. Akaweza kuresign kama mbunge kwa sababu alikuwa amechukuliwa na chama cha Ford Kenya kuelekea bungeni. Tangia 1994 hatujawahi ona mwanaume yeyote mwenye anajiamini kama Mheshimiwa Raila Odinga aweze kuresign kutoka kwa wadhifa wake wa ubunge, kwa sababu aweze akarudi. So baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kuresign, wakaweza kuelekea kwa kitu ambacho kinaitwa by election. Mheshimiwa akaweza kuuliza na chama ambacho kilikuwa kinaitwa NDP, kama sijaweza kukosea, National Development Party I think. Kama nimeweza kukosea kitengo cha commenting section, lakini nina historia kidogo ya Mheshimiwa Raila Odinga. So baba akaweza kupiga kampeni na cha kushangaza wanalang'ata wakaweza kumrejesha bungeni baada ya by election kuweza kuandaliwa. So hatujawahi ona mwanaume yeyote mwenye anaresign kutoka kwa chama chake aweze kurejea kwa bunge tena vile ambavyo Mheshimiwa Odinga aliweza kufanya. Sasa kitu hichi kimeweza kuchochea wanalang'ata kuweza kumwambia JALANG'O, okay, si wewe uliweza kujifanya wewe ni mwerevu, uliweza kujifanya tu kwamba unajua kufanya kazi na Bwana Ruto, tunataka uweze kuresign, tuweze kuenda kwa by election, tuweze kuona kama utarudi. Watu wameweza kumshambulia kweli kweli. So baada ya watu kuweza kushambulia Bwana JALANG'O, amekuja na kuweza kuvunja ukimya, na haswa baada ya Bwana Odinga kuweza kumfukuza kutoka kwa chama cha ODM. And by the way, kabla sijaweza kukuambia kile ambacho Bwana JALANG'O ameweza kusema, unajua JALANG'O ako na ile courage ambayo ameweza kudanganywa naye Bwana William Samoei Ruto. Unajua kuna kipindi kimoja ambapo I think ilikuwa ni hafla yake huyu waziri wa ICT Eliud Owalo, ambapo JALANG'O aliweza kuambia Bwana Ruto, tafadhali nitetee, nimeweza kufukuzwa. Ruto akamdanganya kwamba eti kumbuka hata mimi nilikuwa kwa chama cha ODM nikafukuzwa. Eti ukiona umeweza kufukuzwa ndio siasa zako sasa zimeanza. Haki ya Mungu hivi. Huyu ni mimi nimeweza kuongea. Haki ya Mungu hivi. JALANG'O akiamua kuresign, tuende kwa by election. JALANG'O akirudi bungeni, nitaacha hiki kenye nafanya. Nitaacha kabisa, nitaacha kuwapasha kuhusiana na mambo ya Raila Odinga. Kwa sababu ile ni constituency ya Mheshimiwa Raila Odinga. Yaani Raila anaacha nafasi kupea mtoto wake ambaye ni huyu anaitwa nani, mtazamaji wangu? Mbona jina lake limeweza kupotea? Huyu binti yake mdogo anaacha kumpea nafasi ya tikiti ya chama cha ODM, anapea JALANG'O. Alafu JALANG'O anakuja kuuza baba. Haki ya Mungu, JALANG'O akiresign arudi bungeni, na acha Kenya nafanya hapa. Na acha kabisa. So JALANG'O baada ya kuweza kufukuzwa, amekuja akaleta box fulani ambaye alikuwa amebeba kwenye bega kipindi baba alikuwa na submit kesi upande wa Supreme Court, akiwa amebeba hilo box na alikuwa amelibeba akiwa ametia nguvu kweli kweli. Alafu akaweza kuandika hivi kwa lugha ya Kimombo maneno ambayo tunataka tuweze kuyanukuu: no trial is too heavy to lift. Yaani hakuna mzigo ambao ni mzito zaidi kuweza kuinua. No temptation has overtaken you that is not common to man.
Anasema kwamba hakuna jaribio ambalo limeweza yani linaweza likakupita lile ambalo halijaweza kumpitia mwanaume yeyote. God is faithful and he will not let you be tempted beyond your ability, but with the temptation he will also provide the way of escape, but you may be able to endure it. Akaweza kunukuu kifungu cha Biblia kutoka Wakorinto 10:13. Sasa hivi Bwana JALANG'O anajifanya kwamba yeye ni mwokovu sana mpaka anatupea mambo ya Biblia. Anatufunza mambo ya Biblia. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Anasema eti kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha uweze kupitia kwa shida. Wacha nikuambie hivi. Hata Mwenyezi Mungu anakataa betrayal, usaliti. Ni vile vile tunaweza kusema mtazamaji wangu, uende ufanye harusi wewe na mke wako, ama wewe mtazamaji wangu uende ufanye harusi na mume wako, alafu baada ya kufanya harusi uweze kumsaliti mume wako, ama uweze kumsaliti mke wako. Unajua, wacha nikuambie, unajua hiyo kitu hata Mwenyezi Mungu peke yake anakataa. Mambo ya kusaliti kwenye ndoa ambayo imeweza kuhalalishwa, hiyo Mwenyezi Mungu anakataa. Vile vile kwenye kusaliti kwenye kura ambazo zimeweza kuhalalishwa na wakaaji wa LANG'ATA, hiyo nayo Mungu anakataa. Hata kama sasa hivi anajifanya yeye ni mwokovu, hata hiyo Mungu anakataa. Watu wameweza kujitokeza wengi kabisa. Ona huyu aliyekuwa mtangazaji wa Kass FM mwenye anaitwa Joshua Arap Sang, anamdanganya akimwambia kwamba tutakurudisha kama itabidi urudi kwa debe tena, kazi yako inaonekana. Sasa kazi yake JALANG'O hata kama atajifanya aendelee kufanya maendeleo hapa, sijui aendelee kuweka signpost, sijui aendelee kuandika mashati eti Raila, Raila wote, JALANG'O hatarudi. Haki ya Mungu hivi akiamua kwenda kuulizia, JALANG'O hatarudi. Umeweza kuona? So hii mambo ya Joshua Arap Sang anamdanganya, hii nayo hatuwezi tukaongea. Alafu General Bitoki akaweza kumwambia stay strong, clearly the D in the orange is silent. Unajua, acha nikwambie, hawa watu wa UDA wanamdanganya, haki ya Mungu hivi wanamdanganya. Alafu Anthony Manyara akaweza kumwambia kwamba msimamo ni muhimu sana, anyway all will be well bro. Acha nikwambie mtazamaji wangu, watu wengi wameweza kumwambia wewe hautarudi bungeni kutoka upande wa LANG'ATA. True loyalty is the rarest of traits. Should you be fortunate enough to experience it, cherish it, nurture it and return it. You betrayed Baba, kula State House. Umeweza kusikia? Watu wameweza kumwambia tu hatutaki kusikia historia zako, kula State House. Mtazamaji wangu, ni kile ambacho nimeweza kukuambia uweze kumpata rafiki yako akikula na adui yako, huyo huyo vile vile unafaa kumweka kwenye kiti cha, ama unafaa kumweka kwenye kitabu cha maadui zako. Unajua JALANG'O siasa zake zilikuwa zimeanza kushaini hapa nchini. Haki ya Mungu, siasa za JALANG'O zilikuwa zimeanza kushaini hapa nchini. Hata JALANG'O alikuwa ameanza kupewa nafasi fulani hivi kwenye chama cha ODM, kwamba huenda mwaka 2032 akaweza kuwa gavana wa jiji la Nairobi. Lakini sasa hivi ataenda kukaa hiyo gavana. Hiyo tumeachia mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino sasa hivi ndiye ameweza kuchukua nafasi hata ya Raila Odinga kwenye chama cha ODM. Babu Owino unajua ameweza kuonyesha msimamo wake thabiti, atiwe awekwe kwa jela, achukuliwe hapa. Yeye ameweza kusema kwamba atasalia ndani ya chama cha ODM. Je, mtazamaji wangu, najua nimeweza kukula maneno mengi juu nimeweza kufurahi kitu ambacho kimeweza kumtendekea babu, yani mheshimiwa JALANG'O. Je, wazo lako ni lipi baada ya JALANG'O kuweza kutumbuliwa? Watu wa LANG'ATA wameweza kumwambia kama wewe ni mwanaume resign, tuende kwa wapi? Kwa debe, jinsi ambavyo mheshimiwa Raila Odinga aliweza kuresign mnamo mwaka 1994 tukaweza kuenda kwa debe, kipindi ambapo waliweza kukosana na mzee ama mzee hayati Kijana Wamalwa. Tuweze kuona kama wewe JALANG'O utaweza kurejea kwa bunge. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.